Kweli?
Sawa.
Mwanetu mwenyewe White Mapesa ndani ya jiji la Pretoria hapa nchini Afrika Kusini. Umeonaje kwanza hali ya hewa ya Pretoria? Manake kwa ulivyovaa unajua kabisa hii ni tofauti na Dar es Salaam.
Iko tofauti. Kiufupi South Africa ni kama Ulaya. Na kwa nchi zetu za Kiafrika hapa ni South ndo ambayo ina maendeleo makubwa ya kufanania Ulaya. Kwanza maisha yao na jinsi protocol za hapa wanavyoishi, wanaishi kama Ulaya. Yaani hii ni Ulaya ndogo ambayo ipo. Ndio maana walipendekeza hata 2010 kuleta kombe la dunia mahali hapa. Hawakulipeleka sehemu yoyote. Ila waliona mahali hapa ni panafanania kuweka kombe la dunia 2010 iliyopita.
Tuambie namna ambavyo wenyewe sasa mmejiandaa safari kuanzia mnatoka Dar es Salaam sasa mmefika na leo ndio match day.
Safari ilikuwa nzuri ijapokuwa kulikuwa na muksheri za hapa na pale, boda na wapi na wapi, kutokana na ugeni wa safari, ijapokuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulikuja hapa hapa Pretoria tukacheza na Marumo, lakini hii nafasi imekuwa kama ya pili. Kwa hiyo cha kwanza rekodi ya Yanga ambayo imewekwa na ndio inayotupa ugumu sana, kwa sababu hawachukulii kama timu ndogo, wanachukulia timu kubwa. Kwa hiyo hii ndio inatusababishia sisi kupita kwenye sehemu ngumu ngumu sana na kupewa adha za hapa na pale kama wachezaji au kama mashabiki pia wanavyopitia kama hali hiyo. Lakini kwa uhali au kwa hali ya hewa na jinsi ya morali ya kila mtu ambaye anayo, hususa kwenye upande wetu sisi mashabiki na pia benchi la fundi kupitia Master Gamon, wachezaji wako vizuri, lakini sisi kwetu pia tuna morali kubwa sana. Yaani kiufupi kama hatujalala, tulikuwa tunaisubiria sana hii siku. Tumepewa hoteli kubwa sana na hii ni mujibu wa rais wetu kipenzi Engineer Hersi alisema kwamba kila mwana Yanga ambaye katia miguu hapa atapewa huduma zote za kijamii, yani kuanzia kula, makefu, manini, mavitu tunaye rais.
Enjoy. Rais mnaye.
Yani katika kula yangu hapa sijaipoteza ni sijuti, ni pale kwanza.
Huyu
Yani ni sifa kubwa sana. Yani katika habari ya ushabiki kwangu mimi simdai kitu chochote, kanitendea makubwa sana katika miongoni mwa safari zote za Yanga ambazo zimetoka nje. Nami nilikuwepo, nilienda Kongo, nilikuwepo, tukaja hapa South nilikuwepo, nilienda Rwanda nilikuwepo, Algeria nilikuwepo, sehemu zote za Yanga unayojua nilikuwepo, lakini sio kwa kutumia gharama zangu tu, bali ni kwa sababu ya kuipenda brandi hii Yanga Africa.
Yanga
Ndio maana leo unaona jengo kubwa kama hili hapa tunalala.
tuambie sasa, tayari mmeandalia dozi ya namna gani tukiwa tunamalizia hivyo?
Ni ushindi tu, hatuna kitu chochote ambacho kinachotakiwa. Dakika 90 tutapata ushindi na baada hapo tutaondoka. Lakini kubwa zaidi niombe tu hata ubalozi unaofanya kazi mahali hapa na pia taarifa ziwafikie serikali yetu ya nyumbani. Sawa, hawa jamaa wamejipanga katika design tofauti tofauti sana. Endapo tukipata matokeo tunaomba tuzidishie ulinzi zaidi na zaidi. Wameanza kuleta maneno maneno ya hapa na pale. Kwa hiyo nitume tu salamu katika serikali yetu pendwa ambayo inatuzidi kututhamini kwamba matokeo tutakayopata hapa kuanzia sasa hivi waanze kuratibu ulinzi juu kwa juu tena.
Muongeze ulinzi kwa safari yenu.
Yaani ikiwezekana hata helikopta zinazotoka nyumbani zitufuate ili tuweze kabisa kabisa.
Humu hamna tembea kwenye Yanga mna helikopta.
Hawa watu yani wanavyochukulia ni kitu kingine tofauti kabisa. Ndio maana toka tulipoingia mahali hapa wamehamaki, yani wanahitaji watufelishe kwa namna yoyote, lakini kwa jinsi tulivyo tutaenda kupata matokeo. Tunachotuhofia tu sio kupata matokeo,
Safari ya kurudi.
safari ile ya kurudi nyumbani tunaomba ulinzi mkubwa sana.
Shukrani sana Mapesa.
Asante sana. Hapa pamoja.